Warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri wengi wenu wanijua mimi mama mkandaji, nakanda vizazi, nasaidia watu. Ushafahamu? Kitambo nilikuwa nika kufloringi. Sasa hii lakini nagura niko Barisheba. Mtu yoyote yani kama hajashika mimba, ataka kushika mimba, dawa ziko. Lakini siwezi kumpelekea mtu ambali dawa na kushikisha mimba kwa sababu hujajua matatizo yake. Mtu kama uko mbali lazima aje hapa karibu ili nimwangalie kizazi chake kama chaweza kubeba mimba. Na kama habebi pia mimi naambia mtu wazi wazi, hakuna mambo ya kufitana. Kwa sababu mimi kazi sikufundishwa kwa sababu na mwalimu na kuna mwalimu alinifundisha hii kazi, mimi sikufundisha. Ni kipawa tu Mwenyezi Mungu alinipa ili kusudi kutaka kusaidia wenzangu. Kwa hiyo mtu yoyote kama ana shida ya kizazi, kama ana shida ya hashiki mimba, kama ana shida ya shango, kama ana shida ya mwajuu, kama ana shida ya tatizo lolote, utanipigia simu ili kuweza kusaidiana, ili kuweza kujuliana, ujue ile tatizo tale tutasaidiana kivipi. Ushafahamu? Na kanda pia mzazi, mtu aliweza kwa operation pia mimi huwa namkanda, ana sampuli zake za kukandwa. Mzazi lazima akandwe kwa sababu ya kuumwa na mwili. Maanake kuna wazazi wengine pia ni washindani hali ya juu, washindani, washindani, washindani kweli kweli. Wamkanda mtu afurisha tumbo hivi kama mwenye gesi, afurisha tumbo mpaka juu. Hupati kumkanda vizuri, ni hatari kufurisha tumbo. Waweza kumkanda mtu ukakosea nini kwa kizazi, kama mwenye mtu mwenye kumwaga damu. Kwa hivyo ukikandwa lazima ule mwili ujilegeze, ujilegeze ule mwili kabisa, ili kusudi pate ukandike vizuri. Maanake wasichana washindani sana, hawataki maji ya moto, na maji ya moto nao ana uzuri wake, maji baridi ana ubaya wake, kwa sababu mzazi lazima atumie maji ya moto siku 40. Mzazi lazima atumie maji ya moto, afukize na ubani na abasoda ili kusudi cha kazane. Lakini wazazi wetu wa leo ukifika kwako ndo kwa kanda wampaka lipstick ndio uzuri. Mwanamume akutamani kwa sababu uko katika 40 wewe. Ushafahamu? Na nyewe wanaume pia saa nyingine mkiona wake zenu wako katika 40 muwamakinishe wake zenu. Kwa sababu siku hizi hakuna 40 kabisa. Mwanamume kwambia vipi baby? Hai vipi? Leo ngapi leo? Hujamaliza tu. Hujamaliza tu. Haifai. Mwote mwenzako amalize 40 kwa umakinifu, kwa utaratibu. Ule ni mke wako. Hawezi kukutoroka, ule ni mke wako. Lazima mpaka dakika hii umwate free nafasi yake siku 40. Mzazi akae amakinike, angalie 40 yake. Ndio raha ya kuzaa. Kuzaa lazima ukae siku 40. Upatiwe na madawa ya kutoa uchafu, ya kusafisha uchafu, ya kusafisha. Dawa ziko, dawa za kusafisha mimi ninazo tele. Ni wewe tu nipigie simu, basi dawa utapata. Kwa maelezo zaidi utanipigia simu 0720 705 302. Namba Airtel 0755 141 188. Wabillahi taufiki, inshallah Mwenyezi Mungu afanye sahali, apatie mazazi ya kheri inshallah, atumilie sana wakati inshallah, wenye mimba wote baadhi salama salmini inshallah, na ambao hana mtoto inshallah Mwenyezi Mungu naye ampatie mwana mwenye kheri inshallah taala, wawe mvana kuwatii wazazi wao na wazazi wa watu pia inshallah. Inshallah, shukran.